Mtazamaji wa Thamarat TV, kwa mara nyingine tena tunakutana katika Angazo la Burudani, kipindi pekee ambacho kinakupatia fursa ya kuweza kufahamu maisha, mienendo, kazi za waimbaji kaswida nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa ni wewe kuendelea kuwa nasi. Hii ni Thamarat TV, na kama ilivyo ada tunakuwa na baadhi ya wasanii ambao tunazungumza nao, hususan kuweza kufahamu kazi zao, maisha yao ya burudani, lakini difficult au changamoto ambazo wanazipitia, lakini pia kuweza kuangalia nini ambacho kifanyike ili kuzizika changamoto hizo katika kaburi la sahau. Mimi naitwa Mustafa Ismail, nyuma kamera Omar Mwana Salum, na leo hii tumetembelewa na ndugu yetu almaarufu anaitwa Zungu. Tutaweza kufahamu jina lake, hilo jina la Zungu limekujaje? Zungu, salamu alaykum.
Wa alaikum salaam, hali vipi ndugu yangu?
Alhamdulillah, mambo anasemaje?
Alhamdulillah, mambo yanaenda.
Tabasamu hilo linaashiria nini?
Kwanza nimefurahi kufika Thamarat TV kwa sababu kwa ndugu zangu, lakini pia sisi wasanii ndo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu katika makimbilio yetu mojawapo inshallah kwa uwezo wake Mungu vyombo vyetu vya Kiislamu kama hivi.
Jina la Zungu limekuwa gumzo katika mwezi mmoja hivi kutokana na video ile ambayo umeweza kuitoa, video ambayo ni ya kaswida ambayo inahusu mama. Umeonekana kuwa ni mwimbaji kaswida ambaye ndo kwanza umeanza kurekodi audio pamoja na video kupitia studio, lakini tayari jina lako limekuwa ni gumzo hususan katika mitandao ya kijamii, lakini pia kwa wasanii na washabiki mmoja mmoja. Hili linakupa taswira gani wakati ndo kwanza umeingia?
Ya kwanza nashukuru, wengi wanasema Zungu kwa sababu kwanza ni rangi ilivyo, hata Haji Manara wanamuita Zungu. Yaani mtoto kama mimi leo kumuita Zungu yakosea, lakini pia kingine wengi wanajua kama jina langu ni Abdulrahman Kumbi. Abdulrahman jina langu mwenyewe, Kumbi jina la ukoo upande wa kwa baba. Kwa hiyo nimekuwa gumzo kwanza nahisi kwa sababu ya kazi. Kazi ile ni nzuri, wengi wameniambia kwa sababu mara nyingi hata nilipotoa ile kazi na washukuru wazazi, nilichokuwa nakifanya ni kumwambia mtu toa comment, yani toa mawazo yako kuhusu kazi, audio na video, kwa sababu nimeacha kwa pamoja audio na video. Kwa hiyo ina maana mtu akitazama kwa haraka akiona rangi yangu anakuambia Zungu kazi imeenda vizuri, basi Zungu Zungu. Kwa hiyo ikaja ile Abdulrahman Kumbi, ile jina langu mwenyewe Abdulrahman, mwingine akaniita Kumbi akakatisha tu, mwingine akasema Zungu, yote sawa, lakini nadhani kwa sababu ya kazi ilivyokuwa nzuri, mtu anachukulia Zungu huyu, basi ndo nakwenda na mimi nasema nalipokea kwa sababu zuri, tunaona haina matatizo yote.
Mapokezi ya kaswida tangu ulivyotoa mpaka kufikia sasa unayonaje?
Alhamdulillah, mazuri kiukweli, mazuri tena, kwa sababu mimi nina mipango mingi na kiukweli mapokezi yamekuwa mazuri kuanzia mtaani, na inshallah kwa sababu nilikuwa sijaanza kufanya interview ndo kwanza hii ya kwanza, na si kwa bahati mbaya, ni makusudi kuangalia kwanza mtaani wanasemaje, mashabiki wanasemaje, mwamko wa mashabiki na kazi walivyoipokea imenifanya sasa na mimi nianze na ziara ya kufanya interview katika vyombo.
Mpaka kufikia sasa hivi tunapozungumza, ina viewers wangapi kwenye YouTube?
Mpaka kwanza sasa hivi nimeitoa kaswida ndo kwanza ina wiki ya pili, nadhani wiki ya pili kwa sasa, tena haijatimia vizuri, lakini mpaka dakika hii wiki ya pili ina viewers mpaka dakika nadhani mpaka 400 hivi 500 inafika. Na mashabiki wangu nimewaambia kuna viewers fulani ikifika tunaachia mkwaju mwingine.
Viewers wangapi?
Bado mapema, lakini nitarudi tena Thamarat. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimewaambia mashabiki wangu kwamba ikifika viewers fulani nimeweka, basi naachia chuma kingine, kwa sababu kuna vyuma vipo vingi zaidi ya hii. Na washukuru wazazi, lakini viewers mpaka dakika hii wiki hii hapa nadhani ya pili viewers imefika kama 400 hivi, tuseme 400 na kitu. Kwa hiyo ni mwamko mzuri sana, kwa sababu kuna wengine Mungu hajapa bahati hiyo kiukweli. Mtu kuacha jambo lake kuingia YouTube kuangalia kazi yako wewe na kutoka ni kitu kikubwa sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Hujanunua viewers?
Hapana, sijafanya hivyo na hela hiyo sina.
Kuna watu wananunua viewers bana. Wewe vipi? Hujanunua kweli?
Kiukweli sijanunua ndugu yangu, na hela hiyo sina. Alafu na pili kingine, mimi naamini sana kazi yangu. Kiukweli nawashukuru wazazi. Mimi mwenyewe kabla sijatoa niliona hii kazi nzuri, na mtu asikudanganye, nakupa siri hiyo. Ukianza na kazi yoyote, nazungumzia wazazi, ufeli.
Kilichokusukuma hasa kuingia studio, kwa sababu ulikuwa tumekuzoea Zungu katika hadhara, ukipambana kwenye hadhara, ukipiga dufu, ukiimba, lakini sasa tunamuona Zungu mwingine tena ambaye kaamua kuingia studio. Nini ambacho kimekusukuma kutoka katika hatua ile kuingia katika hatua hii ya studio?
Da, kwanza mimi ni mwimbaji muda mrefu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu dufu nasichezea sana, nazijua, lakini pia ni mwalimu wa dufu pia vile vile, kuanzia kwa kina baba wenzangu mpaka kina mama. Vikundi vingi vya kina mama unaoviona hivi napiga dufu, basi mwalimu ni mimi. Kikubwa mno kilichonifanya niingie kule, nimeona naweza kwanza, alafu pia nimesikiliza sana wenzangu, lakini nikagundua kuna vitu fulani ambavyo vinakosekana. Nikaona mimi kuingia kwangu inshallah tutafika sehemu, alafu na mwingine naye alokuwa pembeni ataona kwamba wale wenzangu kuna sehemu na kitu kinakosekana, nao pia ataingia atapeleka sehemu. Na maana lengo la mimi kilichosukuma kuingia, kwanza nimejiamini naweza, lakini pia nikaona kuna kitu kinakosekana. Kwa hiyo bora niingie niunganishe nguvu yangu mimi na wale wenzangu waliokuwepo pale, twende mbele.
Hapo hapo ambapo tumesema kwa kuna vitu ambavyo umeona kabisa hapa vimepungua, vinahitaji labda unaweza kutuainishia hata viwili vitatu kati ya hivyo vitu ambavyo unahisi Zungu kaingia kuja kuvirekebisha.
Ni kweli sitosema vyote kwa sababu ni moja pia silaha yangu ya kufanya vizuri, kwa sababu nikisema nimeona hiki na hiki vyote, na maana itakuwa tayari nishamfungua mtu masikio. Lakini tu kikubwa mno cha kwanza kabisa tu nilichogundua, kaswida baadhi ya nyingi, yani nyingi kaswida zina mambo mengi. Mtu kwenye kaswida moja anataka kupiga nai, kaswida moja anataka kupiga keyboard, kaswida moja anataka kupiga ganuni, kaswida moja anataka kupiga sijui na nini, yani unajua vitu vingi, anataka kuingiza dufu, anataka kufanya nini. Inafika kipindi sasa akiingiza na voko, kwenye voko anaingiza sijui harmony, kuna vitu vingi anafanya. Kwa hiyo inafika kipindi sasa inakuwa ladha inazidi sana, kama unavyoona chumvi, mpaka inakuwa inapotea, na chakula kizidi chumvi akiliki. Kwa hiyo inamaanisha nikaja kugundua hilo la kwanza. Alafu la pili pia nimekuja kugundua kuna tungo fulani ambazo jamii inahitaji. Unajua sisi lengo letu kubwa wasanii sana sio kumwelimisha alokuwa ndani, kumwelimisha mtu alokuwa nje aingie ndani, na kumfanya mtu alokuwa nje apende kitu cha ndani. Lakini wasanii wengi sisi, au nimegundua wasanii wengi wa kaswida anapenda kuelimisha watu waliokuwa ndani. Mtu anaimba kaswida ili mradi afurahi mtu fulani ambaye naye pia ni mwimbaji, au mtu anaimba kaswida ili mradi afurahi mtu fulani mshabiki ambaye huyo kaanza kupenda kaswida tangu na tangu. Amshawishi mtu ambaye alikuwa nje apendi kaswida apende kaswida. Hilo aliwazi. Achukiwaza yeye mtu aliyokuwa ndani apende. Kwa hiyo utakuta mashabiki wa kaswida mara nyingi wamekuwa wale wale, hawaongezeki. Kwa hiyo mimi nikagundua nikaona kwa nini tusiongeze watu? Kwa sababu kaswida ukiimba vizuri ina uwezo wa kumfanya mtu alokuwa anaamini kitu kingine akaamini kaswida. Yaani kwamba kaswida, mawaidha ya kaswida akamfanya yeye kuingia katika njia iliyonyooka. Lakini nimegundua wasanii wengi wa kaswida kubwa mno, yeye anawaimbia watu waliokuwa ndani ya kaswida ambao tayari wanapenda kaswida.
Katika upande wa mapokezi, umesema mapokezi ya mashabiki yalikuwa mazuri, lakini pia na YouTube pia ikionekana kwa watu wameangalia takriban watu 400 ndani ya wiki mbili. Kwa mtu ambaye ndio kwanza kazi yako ya kwanza ni jambo kubwa. Vipi wasanii wenzako wamekupokea vipi ukiwa kama mgeni, ikiwa ndo kwanza umeingia?
Kiukweli kwa nikisema kwa kutazama tu mimi naweza nikakwambia sipendi kuwa mnafiki kwa sababu sisi ni Waislamu. Kwa wasanii wenzangu ambao waliposti cover yangu sikumbuki kiukweli, lakini sijajua. Kuna mwingine bado labda anaposti mambo yake, akishakuwa free tayari ataposti na cover yangu, lakini kuna wengine baadhi ya wasanii wachache tu waloposti cover yangu na kunisupport, lakini wengine hao ambao bado, kwa sababu ndio kwanza na wiki mbili, kwa hiyo bado kuna nafasi kubwa ya kuendelea kuposti. Kwa hiyo inamaanisha kwamba naweza nikasema kwamba taratibu taratibu nadhani watanipokea tu vizuri, lakini kiukweli ni baadhi tu wasanii wachache tu ndio ambao wameposti, nilipoposti tu na mimi wakaposti.
Wasanii hao kama nani ambaye anafahamika ambao tayari washapost?
Kwanza Adam Malaika. Adam Malaika, nashukuru Mungu, alhamdulillah my brother. Baada mimi kuposti tu nadhani baada ya siku kama 3 hivi 4, naye pia akaniposti kupitia Facebook na nikaona pia vile vile.
Adam Malaika nadhani. Alafu pia wapo wengine, wapo nishawatumia kila kitu, nimwatumia na akaniambia basi inshallah mwalimu tutaposti, nikamwambia basi inshallah mna taabu. Kwa hiyo nasubiria tu support tu ile ipo. Ina imani yangu kwamba mambo yatakaa vizuri.
Taswira ambayo ulikuwa unaiona nje ya industry ya kaswida na taswira ambayo umeiona baada ya kuingia, kuna utofauti wowote?
Kubwa, tofauti kubwa nje ilikuwa nachukulia kaswida ni tuseme ni kurelax tu, unaimba basi watu wanapokea, jambo limekwisha. Lakini kiukweli nimekuja kugundua, yani ukiingia kwenye kaswida inafikia kipindi inawezekanika hata kulala usilale usiku, kwa sababu yani unafikiria mambo mengi kwamba nimewapa kitu hiki watu wanahitaji kingine. Je, hiki kingine nitakuja kitoa kitazidi kile cha mwanzo? Alafu pia unafikiria mambo mengi, nitapata wapi interview, unafikiria mambo mengi, mashabiki kule watanielewa. Yani kuna vitu vingi, lakini nilivyokuwa mwanzo niko nje sijaingia, nilikuwa nachukulia tu kaswida ni watu unaimba, una relax tu, watu wanaelewa, watu inawafikia, lakini nimegundua na mambo mengi sana. Kadri na siku ninavyoendelea kwenda ndo naona kwa kaswida ina mambo mengi tofauti na mwanzo.
Swala la ushirikiano, kwa sababu sio muda mrefu sana ambao umeingia, lakini kwa kipindi kifupi hiki unahisi ushirikiano baina ya wasanii au baina ya msanii kwa msanii upoje?
Amna kwenye kaswida ushirikiano wa kweli amna, ila ushirikiano wa uongo upo.
Kwa nini unasema hivyo?
Mimi ujue si muongo. Alafu pia naweza nikasema leo hii mimi nimeingia kwenye kaswida, mtu akaona ndo kwanza kaingia tu, lakini mimi kwenye kaswida nipo muda mrefu. Sifatul Abrari Group, wale ambao waliimba Usuzunike, wakaja kuimba Umekulia Tumboni, wale ndo nilikuwa nao mimi wale. Ina maana tulikuwa tupo group, lakini baada ya kumaliza kwa group mimi mule nilikuwa simbi sana. Baadaye tukaja tukapumzika kazi ya group, kiongozi wetu, mwenyekiti wetu Shemuba karuhusu bwana, kila mtu afanye kazi zake mwenyewe. Inamaanisha mimi nikakaa tena kimya muda mrefu kwa sababu nilikuwa sitaki kufanya kitu cha kubahatisha. Lakini baadaye baada ya kuja kuachia, nimetoka sasa hivi kama nimetoka peke yangu, inamaanisha kwamba mambo ya kaswida nayafahamu. Alafu pia hata mambo ya maulidi ambayo mwanzo watu walikuwa wananiona, ni bado nashirikiana na wale waimbaji na tunaonana nao. Inamaanisha kweli ushirikiano upo kwenye kaswida, lakini nasema ni wa uongo, sio kweli. Hivyo
Kikubwa ambacho kimekufanya useme ni wa uongo ni kipi?
yani unajua kila mtu yani kila mtu anachokifanya kwamba mkionana katika 100% 90% watu wanachikiana sana mdomoni. Ukweli ndivyo ulivyo. Alafu na imefika kipindi imekithiri kwamba kila mtu kashajua kwamba huyu mimi ananichekea uongo na yeye anamchekea uongo. Kila mtu kashajua hivyo kwenye kaswida ipo hivyo. 10% tu kiukweli ndio ushirikiano wa kweli tena baadhi ya watu, na inakuwa kwa sababu ya ukiona Mustafa mimi nakuchekea wewe kweli, basi ujue kwa sababu wewe uko Thamarat TV, naogopa kuchekea uongo nitakosa interview. Unajua? Lakini akigundua huyu mtu fulani nimempita kwenye kuimba au nimempita kwa mashabiki au nimempita kwa umaarufu, hana haja kukuchekea yeye kweli, kwa sababu anajua hana chochote ambacho atakuja kufuata kwako wewe. Hakumbuki kuwa sanaa ilivyo kwamba iki kama kijiti tunapokezana, kama unavyoona uongozi. Leo utatoa wewe kaswida watu watapenda, kesho na kesho kutwa yule ambaye ajui umempita kuimba atabahatisha, au labda Mungu atampa ibra kufanya kitu kizuri, atafanya kitu kizuri ambacho mashabiki wote watageuka, atamtazama yeye, wewe utapata tabu tena. Lakini mtu hawazi iko. Lakini watu, mtu imekuwa mtu anamchekea mtu kwa sababu ya. Ukiona mtu anakuchekea kweli Mustafa uje kwa sababu ya, lakini sio kwa sababu labda wewe labda sijui hivi, iko hivyo kwenye kaswida.
Wewe unakuja kufanya mapinduzi gani katika kuleta ushirikiano?
Kwanza la kwanza mimi kwa kupitia interview ya Thamarat TV nawaambia wasanii wenzangu wote wanaonisikia, najua interview itakuwa chachu ya wengine kusema yule mboni kaingia alafu ajifanya mwenyeji. Mimi na watu wasasi ni mwenyeji kwanza, alafu pia kubwa na ushirikiano wangu nataka nibadilishe mambo mengi kwanza, ila ushirikiano mimi niko free, mtu yote atakayetaka kufanya kazi na mimi aje, tutafanya yote kazi. Lakini pia kwa kukata ile unafiki, baadaye nisije nikasema vibaya kwa ajili yake yeye. Kuna mambo tutazungumza bana kwenye kazi tufanye inshallah, basi nimeamua tukilileta tutafanya bure, au labda mimi nimeamua bwana utanipa shilingi 2000 tu au utanipa shilingi 1000, kuliko yani ile kusema kitu ambacho cha uongo baadaye tunafanya naongea.
Kuna maana mimi ni muwazi. Kwa hiyo wasanii wenzangu wote nawakaribisha, atakayetaka kufanya kazi na mimi aniite. Kwa sababu mimi ndio kwanza naanza kwa kuwa peke yangu. Kwa hiyo nitawasikiliza, tutafanya jambo. Na wao pia nikiwahitaji, inshallah naomba wanisikilize tufanye jambo. Muhimu kwa sababu sisi wote ni kamba yetu moja. Tunataka kaswida ifike sehemu fulani. Kwa hiyo mimi kubwa mno nilichoingia hapa kutaka watu tuchekeane, yani tuchekeane ukweli, tusichekeane uongo.
Umeingia katika, unaweza kusema ni mto wenye mamba ambao ni wakubwa, wenye mamba ambao ni wazoefu. Hapo tunazungumzia kuwa kuna wasanii ambao umewakuta na wanafanya vizuri, lakini pia wana kazi nyingi. Unajipangaje kuendana na competition hii?
Ya kwanza, bahati nzuri kila kwenye jambo kila mtu anakuwa na mashabiki wake na wapenzi wake. Na ukiona mpenzi wa mtu au mshabiki wa mtu kamsikiliza mtu mwingine au kampenda mtu mwingine, basi ujue anamsikiliza tu, lakini siku ikitokea show zimepatana mbili ya yule mtu anomsikiliza na mpenzi wake au mshabiki na mtu anayempenda, basi atakwenda kwa yule mtu ambaye anayempenda. Kiukweli kweli kama anavyosema mtu mkubwa anaona mamba wengi, lakini kila mtu mimi naamini ana mashabiki wake, na mimi kikubwa mno nilichokipanga kuhakikisha tu wale mashabiki wangu siwaangushi, kwa sababu imani yangu inanituma nikiangusha mashabiki wangu wataenda kwa watu wengine. Kikubwa iko tu mimi kwenye kazi najipanga sana hivyo, lakini kiukweli kuhusu competition kweli ipo, kwa sababu competition ilikuwa hapa ya kaswida tunasema ni ya kheri. Kwa macho ya kawaida ukitazama ni ya kheri, lakini kwa mwingine akitazama kwa jicho jingine ataona kama si ya kheri, lakini mimi ni ya kheri kutokana na kinachoimbwa ni cha kheri. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ninachokifanya mimi kuandaa kazi nzuri, video nzuri, afu kuhakikisha pia nawakamata mashabiki wangu wale, yani kwamba wazidi kunisupport ili mradi zidi kufahamika.
Nani ambaye yupo nyuma ya Zungu katika kufanikisha kazi zake?
Wapo wengi kiukweli, kwa sababu hii ni nguvu ya umma. Mimi wapo wengi, naweza nikasema kwanza tu nikasema labda Kimwaga, meneja Kimwaga yeye ana support sana. My producer wangu ana support pia, lakini kikubwa mno pia hata Said Fella mbunge nani diwani wa Kilungule, Said Fella diwani wa Kilungule pia naye pia ana support. Wapo wengi wanaosupport, siwezi kuwataja wote, lakini wengi wana support. Kikubwa hata mama yangu mzazi pia ana support, lakini wengi wapo watu nyuma, wengi wananisupport, wananiambia. Kuna wengine wananisupport wanajulikana, watu wengi wanajua fulani anamsupport, lakini kuna wengine ambao wananisupport kiukweli nafahamu mimi tu, najua fulani fulani anasupport, mpaka Thamarat TV mimi anasupport.
Kuna mtu ambaye unatamani kufanya naye collab mpaka kufikia sasa?
Wapo.
Kama nani?
Kwanza ila tu sasa wasitafsiri tofauti, ila wapo wengi, ila tu nitawataja wachache tu. Kuna mtu anaitwa Mohamed Muhia Shauki, lakini pia kuna Ahmed Shauki, lakini pia kuna mshikaji mtu mmoja anaitwa Nasrim ambaye huyo naye pia nilitamani kufanya naye, lakini kuna mtu anaitwa nani, wapo wengi, lakini kwa wanawake Azmina pia nihitaji naye kufanya naye kazi. Kuna binti anaitwa Zubeida ambaye naye pia huwa anakuja, ni mzuri sana, nimemuona, lakini pia nahitaji kufanya naye kazi. Wapo wengi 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 wengi, bila kumsahau saiba yangu mzungu mwenzangu Komen, pia na yule mzuri nimemwangalia, ana toni fulani. Ratifa siwezi kumwacha kwa sababu ana toni fulani hivi ambayo ni nzuri, ambayo hiyo nikichanganya na yangu kazi itakuwa kubwa sana patikanika hapo.
Mimi sina la ziada. Mtazamaji wa Thamarat TV, alikuwa Zungu ambaye tulikuwa tukizungumza naye mambo kadha wa kadha, lakini kikubwa ni kuhusiana na kaswida yake ambayo inahusu wazazi, ambayo imetoka kama wiki mbili hivi na mapokezi yamekuwa mazuri. Kikubwa anaomba support yenu mashabiki, lakini pia wapenzi wa kaswida. Sina la ziada. Hii ni Angazo la Burudani. Usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau kulike, lakini pia kucomment chini ya video hii. Mustafa Mwana Ismail la kwangu jina, Omar Mwana wa Salum nyuma ya kamera. Endelea kutazama Thamarat TV.